Nimefika nyumbani saa 4:30. Nafika tu nikapigiwa simu around saa 5 kasoro. Nimefika, nimeoga, nikapigiwa simu. Nikaambiwa Dr. John Pombe Magufuli amefariki.
Ulitembea katika kampeni za hayati Magufuli. Hebu niambie, mara ya kwanza unapata hizo nafasi, unapata hizo fursa, ilikuwaje na kitu gani ambacho umekiexperience sana katika uendeshaji wa matangazo ya viongozi wakubwa?
Sasa kushiriki kwenye kampeni, kwa mfano marehemu John Pombe Magufuli, mimi nilikwenda kwenye kampeni zake ile awamu ya kwanza, awamu ya pili, I mean, ya kugombea kwake uraisi. Kuchaguliwa kuwa mtangazaji kwenye matangazo ya kampeni sio kitu rahisi. Mchujo ulifanyika mkubwa wa timu za kuchagua nani akafanye kitu gani. Na katika basi la watu 14 mimi nilikuwa mdada peke yangu ambaye nilikuwepo kwenye huo msafara wa kampeni. Na sio tu mdada, ndio nilikuwa kiongozi wa msafara wa kampeni kwa siku zaidi ya 40. Na kule kulikuwa kuna mambo mengi yanatokea, maana mnasafiri usiku na mchana, lakini jua lenu, mvua yenu, vumbi la kwenu. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, ilikuwa kazi ngumu. Na hata kwenye safari kuna mwenzetu mmoja tulimpoteza, alipata changamoto za kiafya, lakini ile safari ilikuwa ni safari ngumu. Kwa hiyo mimi kufanikiwa kupita mpaka kufika mpaka mwisho wa ile safari nikiwa kiongozi wa msafara halikuwa jambo rahisi. Ni lazima uwe kwenye A-list, uwe miongoni mwa wale walio bora ndio upate fursa ya kuchaguliwa kufanya kazi kubwa, sio hiyo ya kampeni tu, hata zingine zote kubwa ambazo nilizifanya ndani na nje ya Tanzania ambazo zinamhusisha raia namba moja ambaye ni rais, sio mchezo.
Sio mchezo kabisa. Hongera kwako kwa sababu ni moja kati ya ndoto ambazo watu wengi hususan wanahabari wanatamani kuzifikia.
Kingine nakumbuka alivyofariki Dr. John Pombe Magufuli, mimi wakati huo nilikuwa chief editor, mhariri mkuu wa chumba cha habari. Nilikuwa naingia kazini saa 1:30, natoka saa 3 au saa 4 usiku kila siku ya maisha yangu. Nakumbuka siku hiyo nimetoka saa 3 hapa, nimeondoka nimekwenda nyumbani. Nimefika nyumbani saa 4:30. Nafika tu nikapigiwa simu around saa 5 kasoro. Nimefika, nimeoga, nikapigiwa simu. Nikaambiwa Dr. John Pombe Magufuli amefariki. Unaelewa, ukiwa mhariri mkuu wa chumba cha habari manake wewe ndio mtendaji mkuu wa chumba cha habari. Hapo maana yake nini? Maana yake unatakiwa ugeuze urudi ofisini. Ni msiba mkubwa wa kitaifa na taifa halijawahi kupata msiba wa kiongozi mkubwa. It was a new experience to us. Na mimi ndo nilikuwa kiongozi wa chumba cha habari. Juu yangu kulikuwa kuna mkurugenzi wa idara, lakini day to day operations mimi ndio mtendaji mkuu kama alivyo rais na waziri mkuu. Kwa hiyo mume wangu alichofanya akaniambia, aisee, pole na kazi. Yeye ndio alini drive back kurudi ofisini, kwa sababu niletwa na gari ya ofisi, lakini gari ya ofisi ikawa ishaondoka wakati napewa taarifa. Kwa hiyo aka drive kunileta tena ofisini na kunisaidia kupaki baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa ni muhimu, kwa sababu ilikuwa haijulikani kama hata nitarudi kesho yake nyumbani. Akanisaidia kupeleka hivyo vitu. Na kingine nakumbuka miezi mitatu, siku zaidi ya 40 niliondoka nikaenda kwenye matangazo ya kampeni. Ile ilikuwa ni moment ngumu kwa familia kwa sababu mama hayuko nyumbani, na wakati huo kijana wangu Albert alikuwa mdogo, anahitaji sana uangalizi wa mama, lakini naondoka nyumbani kwa siku zaidi ya 40, hebu fikiria. Lakini yeye ndo aliniambia wewe nenda, kwa sababu ni kazi na ni ndoto yako kama mtangazaji kushiriki kwenye tukio la kampeni, lakini unapata kipato chako pia. Kwa hiyo wewe nenda, mimi nitaangalia familia. Kwa hiyo nikaondoka, nikaenda, nikapotea.